Kumekuwa kuna video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii haswa Instagram, ambapo ikimuonesha star wa filamu hapa Tanzania Jackline Wolper pamoja na mkali wa Takeo kutoka Tanzania anayefahamika kwa jina la Mr Nice wakiwa pamoja klabu, wakiwa wanakunywa pombe, lakini pia wakiwa wanatumia shisha huko nchini Kenya. So video hiyo imekuwa na maswali mengi sana na watu wengi wakaanza kuguess kwamba inawezekana kwamba Mr Nice akawa anatoka kimapenzi na mrembo huyo Jackline Wolper. Baada ya video hiyo kuweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, Risasi Mchanganyiko ukaamua kumtafuta Jackline Wolper kuweza kupiga story kuhusiana na issue hii nzima. Je, ni kweli anatoka na mkali huyo wa Takeo au la? Au ni video tu ya kawaida ambao wameamua kushare wakiwa kama marafiki au wasanii ambao wanafahamiana? So kwa upande wake Wolper aliweza kusema kwamba wawili hao ni business partners tu, wala sio kwamba wapo katika mahusiano ya kimapenzi kama vile watu ambavyo wamekuwa wakidhania. Nikimnukuu mwenyewe WOLPER anasema kwamba watu wajue sisi tupo kikazi zaidi, kwani kuonekana na mtu ni lazima awe mpenzi wako? Si lazima, huyo ni kaka yangu na bosi wetu ni mmoja. Projekti yetu ikiwa tayari tutaitangaza, itajulikana tu, lakini kwa sasa bado ni mapema kuitangaza. Kwa sasa hivi WOLPER yupo nchini Kenya, ambapo yupo huko katika kufanya harakati kwa kazi yake nyingine ambayo anaifanya nje ya uigizaji ambao ni ufundi cherehani. So WOLPER yupo nchini Kenya kwa ajili ya kutangaza kazi yake ya ufundi cherehani na amepata deals mbalimbali huko nchini Kenya, yuko anazitumikia ili mradi aweze kupata chochote kitu cha kuweka mfukoni. So kikubwa ndio hicho, kama ulikuwa unadhania kwamba maybe WOLPER yupo katika mahusiano ya kimapenzi na mkali wa Takeo kutoka Tanzania Mr Nice, kwa upande wake WOLPER ameweza kukana na kusema kwamba they are just friends.